Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Natumaini kabisa kwamba Mungu amekupa neema mpaka kuwa wakati huu, ni neema ya Mungu. Sema amina, sema amina, sema amina. Na kwa majina naitwa Pastor Innocent Msofeo, natokea Dar es Salaam, Tanzania. Nataka nishare na neno la Mungu kama ilivyo kawaida kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Maandiko yanasema kwamba basi kwa kuwa una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Praise the God, praise the God, praise the God. Nataka nikazungumze kidogo siku hii ya leo, anaposema kwamba kwa kuwa hu baridi wala hu moto, una uvuguvugu, nitakutapika. Praise the God, praise the God, praise the God. Makusudi ya Mungu, Mungu anatafuta watu walio moto. Dhamiria mwana wa Mungu kuwa moto. Dhamiria mtumishi wa Mungu kuwa moto. Moto maanake nini? Labda nifafanue kidogo. Moto ni ile hali ya mtu kuwa na nguvu za kimungu. Praise the Lord. Moto maanake ni kuwa mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno, mtu wa kuhudhuria ibada, mtu wa kushiriki na wenzako mambo ya ufalme wa Mungu. Huo ni moto. Baridi ni hali ya kutokuwa na nguvu ya kimungu, hali ya kupoa kiroho, kutokwenda kanisani, kutokusali, kutokuomba, kutokuchangia huduma, maanake kwamba wewe unakuwa uko baridi. Praise the Lord. Uvuguvugu, unapenda huku duniani, unapenda kwenye maombi, unapenda kwa Yesu na upo huko duniani, upo mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. No, maandiko yanasema kwamba heri uwe moto. Siku ya leo chagua kuwa moto. Mungu akupe neema ya kuwa moto, hata kama ulikuwa baridi. Lakini dhamiria asubuhi ya leo, unapokuwa umesikia hili neno ukasema, "Pasta, mimi naamua kuwa moto." Inawezekana umetembea kwenye uvuguvugu muda mrefu, umetembea kwenye uvuguvugu muda mrefu, lakini siku hii ya leo dhamiria kwamba naomba Mungu anipe neema niamue kuwa moto, nisiwe uvuguvugu. Praise the God, praise the God. Wakati mwingine umechelewesha baraka zako kwa sababu umekuwa ni uvuguvugu. Mpe Mungu neema, mpe Mungu neema kwenye maisha yako, ukawe moto wa kiroho. Ukishakuwa moto, maanake hata zile baraka zako utakwenda kuzifikia kwa wepesi, kwa sababu uko moto wa kiroho. Praise the God. Unapokuwa moto wa kiroho, maanake ni kwamba unafikia malengo yako, unafikia baraka zako, unafikia makusudi ya Mungu. Sema amina, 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 amina. Mungu akupe neema mpendwa, ukafikie malengo. Mungu akupe neema mpendwa, ukafikie malengo yako, usiwe uvuguvugu. Mungu akupe neema ukawe moto katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sema haleluya, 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 haleluya. Sehemu nyingine maandiko yanasema kwamba haleluya, sehemu nyingine anasema kwamba yeye ashindaye nitampa baadhi ya mana iliyofichwa, nitampa lile jiwe jeupe. Kuna mashindano wapendwa, adui anakuvuta nyuma, Mungu anakuvuta mbele. Kwa usikubali kuvutwa nyuma, usikubali kwenda na shetani, amua kwenda na Yesu, amua kwenda na Yesu, amua kusonga mbele, na utakwenda kuona baraka za Mungu, utakwenda kuona ushindi wa Mungu, utakwenda kuona baraka za Mungu, utakwenda kuona neema ya Mungu, utakwenda kuona mamlaka ya Mungu, utakwenda kuona uwezo wa Mungu, utakwenda kuona nguvu za Mungu. Asubuhi ya leo anasema kwamba heri uwe moto kuliko kuwa baridi au vuguvugu, litakutapika. Praise the God, praise the God, praise the God. Mungu anakuwazia mema mwana wa Mungu. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wake wa 11 anasema nakuwazia leo mema, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Jitahidi kuwa moto ili Mungu akakutendee maajabu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sema haleluya. Ngoja nikuombee mwana wa Mungu asubuhi ya leo. Mungu akupe neema ukawe moto, usiwe baridi. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema nakubali kuwa moto, nakubali kuwa moto, sitaki kuwa vuguvugu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu popote aliko Jehova. Bwana Yesu, mpe neema akawe moto Jehova. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia ushindi wa Roho Mtakatifu, naachilia mamlaka ya Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu mashariki, damu ya Yesu magharibi, damu ya Yesu kaskazini, damu ya Yesu na kusini. Asante kwa sababu Mungu anakwenda kumpa neema ya kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, ukamtendee mema, ukamshindie Jehova Shaddai, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sema amina. Ubarikiwe sana, uwe na siku njema yenye mafanikio katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Uwe na siku njema in Jesus name, amen.